Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Pigia Bwana makofi.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Monene Yesu abakwe.
Watu wa Ekerubo, Bwana Yesu asifiwe.
Abantu bekerwa Monene Yesu abakwe.
Simnisalimia kule mlipo, Bwana Yesu asifiwe.
Kwani koruga bwase mbore Monene Yesu abakwe.
Watu wa Evajo PAG, nashukuru sana mngesimama hapa, maana niko na nguvu, maana niko na PAG wenzangu.
Abantu baibajo bieji. Ninde ne chingure ekora ababieji bamino bara.
Bwana Yesu asifiwe.
Monene Yesu abakwe.
I wish mngesimama hapa sasa nihubiri Kipentekote.
Ng'aki yari konyarekana motene nanda ndiege Pentekote.
Bwana asifiwe.
Monene Yesu abakwe.
Kwa hivyo wale wote ambao mko mbali kule na wale ambao mko karibu hapa, mnasikiliza sauti hii, nataka niwaambie ya kwamba as I said earlier, vile nilivyosema pale mwanzoni ya kwamba mji huu tumebarikiwa.
Bari morare egari. Na bari morange iga. Moigwete eriogi eri. Naete kobatebi ng'a muna nate muna konya natebire abwo omochakano ng'omochie onsesenirie.
Ukiona ndugu kama hao wamekuwa na mkutano the whole week, lakini bado wanakuja hapa, ni kwa sababu pia they have supported the church.
Abamura abwo nababere n'omokutano ewiki engima korende bachire iga nase eng'encho basirire ekanisa
This is the grace of God.
ona amabera ya Nyasaye ngo bamaete ring'ana ria Omonene.
Wanatambua neno la Bwana. Na sina haya kusema ya kwamba watu wa mji huu tumebarikiwa, watu wa mji huu tumeinuliwa.
Tindi na obosoko goteba ng'a abanto b'omochie onsesenirie, abanto b'omochie twaimokererigwe igoro.
Mahali popote ulipopigia Yesu makofi mazuri, maana tumebarikiwa, maana tumeinuliwa.
Ande onsi ase orakera Yeso chingobi chingiya gekogera twaseseniwe, gekogera twaimokererigwe igoro.
Bwana asifiwe.
Mono Yeso abakwe.
Kabla tulete mahubiri, nataka niimbe wimbo mmoja kati ya zangu.
Nyuma totarareta amarandi naete gotera otera okomo
Niimbe wimbo mmoja kati ya zangu.
ntere ogotera okomo ase amatera aria ane kogoteba ng'a
Inasema ya kwamba Mungu ako na kusudi kwa ajili ya maisha yako.
Nyasaye nare na ekerenga igoro ya obogima bwao, naende naki ekerenga kia obochumbe bwa rituko ria rero.
Na ndio inaleta ujumbe wetu wa leo, ya kwamba Mungu ako na kusudi la maisha yako.
Nyasaye nare na ekerenga kia obogima bwao.
Bwana asifiwe.
Mono Yeso abakwe.
Jana tuliimba tukasema Yesu ni Alpha and Omega.
Igoro twaterete tugateba Yeso nere omochaka naende omoerio.
Leo tunataka tuseme Mungu ako na kusudi kwa ajili ya maisha yako.
Na rero togoteba Nyasaye nare na ekerenga igoro ya obogima bwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Mono Yeso abakwe.
Naomba kama popote ulipo, naomba usimame watu wa Mungu huu.
Ande onsi ase ore tenena ango na amagoro otenene toterere Omonene.
Tusimame na katuimbia Bwana. Tuanze tena, tuanze tena.
Mungu ana kusudi la
Wapi makofi kwa Bwana? Kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki.
Mungu
Na kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki.
Ibrahimu alimungojea Bwana miaka 100, Mungu akamkumbuka. Wewe leo wewe unaweza ukakumbukwa kama vile yeye alivyokumbukwa. Kama alimungojea Bwana hata mwishowe akampata Samueli. Hata wewe leo ukimungojea Bwana, Mungu wetu naye atakukumbuka. Hey!
Mungu ana kusudi la kukubariki kwa maisha yako wewe.
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Mungu wetu,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Mungu ako na kusudi la kukubariki.
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Wapi tu makofi mazuri kwa Bwana?
Unalia nini kwa sababu ya maisha? Mungu wetu yeye hata si kiziwi.
Oh,
Anaweza leo kukutimizia haja.
Yesu,
Hata leo wewe ukamngojea Bwana. Unalia nini kwa sababu ya maisha?
kwa sababu
Mungu wetu naye anaweza kukumbuka. Alimkumbuka Bartimayo akiwa kipofu. Hata leo wewe unaweza kukumbukwa. Unalia nini kwa sababu ya maisha? Mungu wetu leo anaweza kukumbuka. Kwa maombi yako umungoje Bwana, Bwana wetu Yesu atakukumbuka. Hey!
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Tumaini letu,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
mtetezi wetu,
Yeah,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
kimbilio letu ni yeye.
Mungu ana La kukubariki.
Mungu ako na kusudi la kukubariki. Mungu hana kusudi wewe uangamie, ako na kusudi la kukubariki.
Zekaria alimngojea Bwana na Elizabeti wakiwa
Katika ndoa
Elizabeti alikuwa ni mgumba, mwishowe Yesu akawakumbuka.
alikuwa hazai,
Alipata mwana wakamuita
akamuita Yohana,
Hata leo wewe
unaweza ukakumbukwa. Hey!
hey.
Mungu
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Mungu wetu, Mungu
Mungu ana kusudi la kukubariki.
usilie,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
usifadhaike moyo,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Wewe ndugu yako matumaini kwa mti
uliokatwa machipukizi yake
yakachipuka tena. Unalia kwa sababu wewe uliachwa, matumaini yakachipuka tena. Ndoa yako wewe ilikatwa na watu, yako matumaini yakachipuka tena. Hey.
Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki.
Usifadhaike,
Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana
kusudi la kukubariki. Mungu wetu,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Usife moyo,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
usifadhaike moyo,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
usilie kwa watu,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
usifadhaike moyo,
Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki.
Baba,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Usikate tamaa.
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Mungu wetu wewe,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Moyo
Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki.
Moyo kijana.
Mungu ana kusudi la
Mungu ako na kusudi la kukubariki.
Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki.
Usikate tamaa.
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Songa mbele.
Songa mbele,
Ana kusudi la kukubariki.
Oh,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Endelea kuomba.
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Maombi.
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Usifadhaike.
Ana kusudi la kukubariki.
Mungu wetu,
Mungu ana kusudi la kukubariki.
Wapi vigelegele kwa Yesu jameni?
Ebiririato
Wapi vigelegele kwa Bwana watu wa Kerubo?
Ase Nyasaye bantu b'Ekerubo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ono Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ono Yesu abakwe.
Na nimewaambia nataka nihubiri Kipentekote maana Wapentekote wako hapa.
Ate korandie Pentekote.
Bwana Yesu asifiwe.
Ono Yesu abakwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ezekiel chapter number 11.
Ezekiel.
Ezekiel chapter number 11 and verse 1.
Ezekieli ya 11.
Ezekieli 11
Ezekieli 11
mlango wa kwanza.
Muchakiro mstari oyo mutang'ani.
Maandiko yanasema, tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale, sikiliza, hawa ndio watu wale watungao uovu, wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni nyama na sisi ni mji huu ni nyama Mji huu ni nyama, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Na inasema basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Roho ya Bwana ikaniangukia na kusema, akaniambia nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Mmeyaongeza watu, sikiliza namba 6, mmewaongeza watu wenye waliouawa ndani ya mji huu, nanyi mmeilaza njia kuu zake waliouawa. Basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenyu waliouawa ambao mmewalaza katikati yake, hao ndio nyama hiyo, na mji huu ndio sufuria, lakini nanyi mtatolewa nje kutoka katikati yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.